Ni mtoto wa marehemu.
Labda tueleze, pole,
Asante.
ungetueleza ilikuwaje
Yaani kilichotokea pale, kwa sababu baada ya kutokea msiba tulienda kuchukua unga dukani. Ule unga tukawa tumepika mchana. Baada ya kupika mchana tumekula tu vizuri na maharage. Kilichofuatia hapo usiku wakapika tena. Lakini ule usiku walitumia mboga za majani na ugali. Baada ya kufika leo, ina maana mchana kwenye saa 6 hivi au saa 7 ndo tukaona watu kila mtu analalamika tumbo, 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 tumbo. Ndio ikabidi tuchukue maamuzi ya kuwabeba wagonjwa watu wote, wagonjwa wote na kuwaleta huko hospitalini General.
na ni nani ambaye
Aliyefariki ni Edward Madumba ambaye ni babangu mimi.
Mpaka sasa tuna taarifa ambazo ni za awali ambazo tumezipata mchana huu kwamba waganga wetu, wataalamu wetu katika hospitali yetu ya mkoa waliona idadi ya wagonjwa ambao wana present kwa dalili za kuharisha ni wengi wakati mmoja, na baada ya kufanya ufuatiliaji kwa haraka kupata taarifa za awali wakapata taarifa kwamba kuna eneo na wagonjwa wote waliopokelewa ni wagonjwa ambao wanatoka katika sehemu moja na walikuwa kwenye tukio moja jana la msiba. Na mpaka sasa tumeshapokea jumla ya wagonjwa 37 ambao kati yao 10 ni wanaume na 27 ni wanawake, na pia kati yao 4 ni watoto. Sasa baada ya kuwapokea, baada ya kupata taarifa za awali, tumekusanyika kwa haraka ili kuweza kufanya assessment ya haraka kujua kwamba nini cha kufanya. Tunashukuru mpaka sasa walioweza kuwasili wote wanaendelea na matibabu na wote katika hali ambayo unaweza kusema ni hali ambayo iko stable. Na sasa hatua iliyofuata ni kwamba sisi kama wataalamu tumejikusanya kwa haraka ili kwa sasa kufanya uchunguzi. Wakati matibabu yanaendelea na wengine anaenda pia, kuna timu sasa hivi inaenda eneo la tukio kufuatilia kujua hasa nini kilichopo kule, na kwenye timu hiyo kutakuwa kuna maafisa afya, kuna madaktari, wauguzi, wataalamu wa maabara. Pamoja pia tumewaita wenzetu wa TBS ambao ili kuweza kujua hata kama ni chakula waweze kupata hizo sampuli kwa haraka. Kwa hiyo kikubwa ni kwamba tuwe watulivu, tumeshapata taarifa, tunazifanyia kazi, na endapo tunapotoa wito kama kuna wananchi wengine ambao wana dalili kama hizi kwa haraka za kuharisha na hizo kutapika kama hizo nazo, hao waende kwenye vituo vya afya vilivyo jirani na maeneo yao ili waweze kupata huduma, na tupo tayari kwa ajili ya kuwahudumia na pia kuchunguza nini kimetokea ili kwamba tuweze kuwahudumia na wapate kupona kwa haraka, na pia kuchukua hatua ili kwamba hali kama isitokee kwa siku zijazo pia. Asante.
Pengine kama watabibu mmepata nafasi ya kuzungumza nao, wanasema wamekula nini?
Bado tunaendelea, nasema ni hatua za awali, lakini unajua vyakula vya msibani mara nyingi wanasema ni ugali na maharage, lakini huwezi kujua, siwezi kudhibitisha kwa sasa kwa sababu ni hatua za mwanzoni, lakini baada ya kupata taarifa hizo kamili tutazifanyia kazi.
Hivi umesikia kuhusiana na ofa kutoka Don Technologies Limited? Kama bado, acha nikuambie, msimu huu sasa wanatoa ofa maalum kwa wanachuo wote nchi nzima. Ukifika katika maduka ya Don Technologies utajipatia laptop, desktop, printer, photocopy machine, CCTV camera na vifaa vyote vya kompyuta. Na hivi sasa kwa shilingi 200,000 tu unajipatia laptop safi kabisa yenye warranty. Njoo sasa katika maduka yetu ya Don Technologies Limited ujipatie vifaa vyote hivyo kwa gharama nafuu kabisa. Tunapatikana Dar es Salaam, Kariakoo, mtaa wa Uhuru, Dodoma jengo la CCT CRDB Chamwino, ghorofa ya 3, Songea mtaa wa Serengeti karibu na NBC. Kwa mawasiliano zaidi piga simu 0657 199181 au 0767 154615 na 0658 530824. Na vifaa vyetu vyote vina waranti. Achana na kununua vitu vya kuungaunga. Njoo sasa Don Technologies Limited.